Kufurahia basi, tunarejea hapa na taarifa ambazo zinavunja moyo, ambapo familia moja katika kijiji cha Shirere, Lurambi, kaunti Kakamega ni yenye majonzi baada ya kumpoteza mwana wao katika dhehebu la Good News International lililo Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi, chini ya mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie Nthenge. Inadaiwa kwamba Ferdinand Muhanji mwenye umri wa miaka 32 aliwashawishi nduguze wawili kufika Shakahola walikofunga kula eti wafe ili wamuone Mungu. Ila yeye akaaga dunia huku nduguye James Luseka asijulikane aliko, naye ndugu yake watatu Kevin Musalakani akiwa rumande. Familia hiyo sasa inalilia haki, kwani haina mbele wala nyuma, na ni vipi watasafirisha mwili wa mpendwa wao kwa mazishi na pia kuanzisha juhudi za kumsaka wa pili na kumnasua watatu kwenye sheria ama aliye mikononi mwa sheria. Kama anavyoeleza Alan Ochanda, watu wengine 7 wameokolewa hii leo kutoka kwenye dhehebu hilo.
Wingu la majonzi na simanzi limetanda nyumbani kwa Tabitha Muhulu mwenye umri wa miaka 55 na ambaye ni mjane na mama ya watoto watano. Tabitha anashindwa kuzuia machozi kumpuputika kwani amezidiwa na jazba kutokana na taarifa za kuvunja moyo na kukeketa maini kuwa kifungua mimba wake Ferdinand Muhanji mwenye umri wa miaka 32 ni mmoja wa watu walioaga dunia huko Shakahola, Malindi katika kaunti ya Kilifi waliposhawishiwa kufunga na kutokula eti wakifa wakifanya hivyo watamwona Mungu.
Mtoto Ferdinand alipiga simu, akapigia mtoto mwingine mwenye anaitwa James simu. Kumpigia simu akamwambia twende maombi mahali. Sasa huyu mdogo niko na mwingine anaitwa Kevin ndio last born. Huyo babake alikufa kama class 5, lakini nilikuwa nimeng'ang'ana naye amemaliza hata form 4, lakini hakuwa ameenda college kwa sababu ya kukosa pesa. Sasa akaniambia walienda. Sasa nikauliza hawa watoto walikuambia wanaenda wapi? Nikasema hata sisi hatujui, kuna mtu mwenye anatuelekeza. Hata huyu Ferdinand wetu hajui penye tunaenda, lakini kuna mwenye atatuelekeza ndio tuende kwa maombi. Na ni mtarudi lini? Akasema sisi tutarudi tu, tunaendanga tu kuomba alafu tunarudi hapa nyumbani.
Anasema ilikuwa tarehe mosi mwezi huu wanawe watatu waliposafiri kwenda kushiriki maombi katika kanisa la Good News International Church linaloendeshwa na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie. Juhudi za kuwasaka wanawe Ferdinand Muhanji, Kevin Msalakani na James Luseka kwa simu ziliambulia patupu. Mwanawe wa kike ndiye aliyempa taarifa za tanzia kuwa nduguze walikuwa miongoni mwa walioripotiwa kuaga dunia baada ya kushiriki mfungo na kushinda njaa kwa siku kadhaa.
Niko tu na msichana mmoja, vijana wangapi? Wanne. Sasa alipiga simu ndio akasema, wa mami, hata watoto wetu wenye tunasema ati wameenda maombi, unafikiri wameenda wako sawa? Nikasema ni nini unaniambia wako sawa, kwani shida ni nini? Akasema nimeona kwa TV huyu mtoto wetu mdogo Kevin, kama maaskari wamemshika, kama nimeona tu kwa TV. Kumbe kuna mtu mwenye anaitwanga Mackenzie ndiye anakuanga kwa TV, sijui wako huko. Ati tunasikia wako huko tena, sio kwa nyumba ama kwa kanisa, wako tu msituni. Sasa mtoto wetu Ferdinand hayuko, mtoto wetu Ferdinand hayuko mama.
Yaani unafikiria, unajaribu kuimagine ukiona gari ikipita ama pikipiki ama tuktuk, unaenda kuangalia ujue kama ni wao wanakuja, because communication nayo tuko nayo totally.
Miongoni mwa wanawe watano ni Ferdinand pekee aliyekuwa na kisomo cha hadi chuo kikuu, kwani alisomea ualimu katika chuo kikuu cha Masinde Muliro na kuhitimu mwaka 2016. Tabitha anashangaa ni vipi wanawe wote walishawishika kukumbatia dhehebu hilo na kulilia usaidizi kusafirisha nyumbani mwili wa mwanawe kwa maziko, kumsaka mwingine na kutaka aliyekamatwa kuachiliwa huru.
Njoo, njoo, njoo karibu.
Familia hiyo inapoomboleza takriban kilomita zaidi ya 700 kutoka aliko Mackenzie, waathiriwa wengine 7 wameokolewa hii leo kutokana na minyororo ya dhehebu hilo. Baadhi ya jamaa za waathiriwa aidha wakifika katika kituo cha polisi cha Malindi.
Na tulipotembea kwa kila kanyumba, kila kamoja tulitembea huko, tulikuwa tunaona kaburi mbili ama moja. Kulikuwa kumenyesha, kaburi unaweza jua inaenda chini, inasingi.
Mackenzie hiyo sio kanisa. Huyo jamaa ni kama anachukua parts za watu ama sehemu fulani za watu akienda kutumia. Serikali ingilie kati, tujue tunaweza tukakuta namna gani familia yetu tuende tuishi nao.
Mackenzie pamoja na wafuasi wake 14 wamefikishwa katika mahakama ya Malindi baada ya mhubiri huyo kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Malindi. Hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui ameagiza kufutiliwa mbali kwa dhamana ya awali aliyopewa Mackenzie ya shilingi 10,000 kwa misingi kuwa Mackenzie amekuwa akiendeleza vitendo vyake katika shamba moja kule Shakahola licha ya agizo la mahakama kumtaka kukoma hapo awali. Mahakama hiyo vilevile imekubali ombi la kufukuliwa kwa miili 14 ya wafuasi wake ambao wanadaiwa kufariki na kuzikwa katika shamba hilo huko Shakahola. Alan Ochanda, KTN News.